Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewashukuru wafanyabiashara wa Kariakoo kwa kuamua kuhama ili kupisha uchunguzi na ukarabati wa soko hilo na kuahidi kuratibu zoezi la kuhama na kutunza orodha yao ili watakapokwenda Kisutu na Machinga Complex wasilipe kodi kwa miezi miwili. RC Makalla amesema hayo leo alipokuwa akizungumza na wafanyabiashara hao, ambapo pia amewataka kuhakikisha kabla hawajaondoka ya kwamba wawe wameratibiwa taarifa zao. Naitwa Mika Ndaba.
Serikali sio kuwaondoa wafanyabiashara. Nia ya serikali ni kuona kwamba walioathirika ni Watanzania wenzetu, ni wananchi wanahangaika kupata riziki zao, tuwasaidie. Kama walikuwa wanapatia riziki hapa, ni wapi kwingine wanaweza akapatia riziki wakati jambo hili linaendelea kushughulikiwa? Huo ndio mtazamo wa serikali. Hatuna nia yoyote ya kumkomoa mtu yoyote. Zaidi kipindi hiki tunatakiwa kushikamana. Na mimi nimesema wazi, mtu atakayeratibiwa kutoka soko la Kariakoo wenye maduka yanayoitwa Vigori, alikuwa floor ya kwanza, alikuwa floor ya pili, namba yake ya simu, jina lake, akapelekwa soko lingine. Mambo yatakaporejea hapo, hao tunawapa kipaumbele kurudi hapa. Hiyo ndio nia ya serikali, kuliko tukikaa hapa tukianza kulumbana tutacheleweshana, riziki tutazichelewa. Kwa hiyo niwaombe, lililojitokeza hapa la mvutano ni dogo sana, ambalo mnasema sisi bora tuondoke wote. Sisi tumepita tumeangalia soko, si kwamba tunataka kuwagawa. Tumepita tumeongea na wenzangu kwamba kweli hapa leo leo tulete wataalamu wengine, kama soko litakarabatiwa likarabatiwe lote, lakini wakati huo tutaleta wataalamu waje wafanye tathmini, lakini hilo lisikwamishe sisi kuanza utaratibu tulioweka wa kuondoka. Hapa nina takwimu za kutosha, nafasi za maduka zilizopo pale Machinga Complex, nafasi zilizopo Kisutu. Mimi nataka kusikia nani amekosa nafasi, nitampeleka kila mahali patakapopatikana nafasi, na utakapofika huko hutolipa ushuru kwa miezi miwili. Muamini ninachokisema, ili mradi umeratibiwa hapa. Maana kuna wapotoshaji, nyie mkishaondoka ndio mmeshaondoka. Tukikarabati soko mtapewa kipaumbele kadi tulivyowaratibu, ndio mtakaporudi hapa. Hatutokuwa na wapangaji wapya.
Kwa niaba ya wafanyabiashara wenzangu wote wa soko lote kiujumla, liwe chini shimoni, liwe katikati, liwe juu, kokote kuzunguka soko dogo, soko la wazi, wote kwa ujumla tunashukuru na tumeelewa. Mimi nashukuru sana kwa msaada mliotupa na kwa mwendelezo mnaoendelea. Tuko tayari kuondoka. Binafsi na wenzangu tumeshaongea kitengo changu cha vigoli, mimi ni katibu. Kwa niaba ya wenzangu tumekubali.